Zile nguo za zao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. صدق الله العلي العظيم. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayestahiki kushukuriwa kwa kutupa afya na uzima tukaweza kuhudhuria katika ibada hii ni tukufu ya salati aljumaa. Wako wengi waliotarajia kushirikiana na sisi na kuwa pamoja na sisi, lakini kwa dhurufu, kwa mambo mbalimbali, wengine ni wagonjwa, wengine wamesafiri kwa dharura, wengine sheitani amewaghafilisha, hawakuweza kupata bahati kama hii. Mimi na wewe tumepata, tusemeni alhamdulillah. Ikhwa la majid, mara nyingi hasa baada ya Ramadhani huwa tuko katika hafalati mbalimbali ambazo zenye kufungamana na azawaji, mambo ya ndoa. Mambo ya azawaji, kila msikiti, kila kona, kila holi utakuta harakati zilioko za kuozana. Huyu amuoza mtoto wake wa kike, huyu amuoza mtoto wake kiume, ni furaha. Lakini furaha kama hii baada ya muda mchache, baada ya miaka michache, furaha kama hii hukatika. Hukatika kwa mume kushika upande wake na mke kushika upande wake, kila moja kusimama kama mimi ndiye niko katika haki na kumuona mwenzake katika batili. Kila moja akiona yeye ndo amedhulumiwa. Lakini la ajabu ni kwamba ni nani baina yetu sisi kabla zawaj, kabla ya kuoa, ameenda katika madrasatul Quran, alikwenda katika madrasatul Rasul, amekwenda katika college ya kujifunza almuashara azawjia. Nisome ndani ya Al-Qur'ani, Qur'ani imetufundisha vipi ndoa. Mimi nikishaoa, mimi nikishaolewa, niishi vipi katika ndoa yangu kwa janibi yoyote ambayo ni wayo. Nikiwa ni mume niamiliane vipi na mke wangu, Na nikiwa ni mke niamiliane vipi na mume wangu. Hakuna kati yetu sisi anayewajibika kwenda katika college kama hii. Kwa hivyo tu mimi na barobaro wangu amefika umri wa kuoa, nimtafutie mke aoe, na mimi na binti yangu amefika umri wa kuolewa aolewe. Kama tulivyoelezwa jana, wanaoana ala jahlin, wanaoana ili hali ya kwamba wote wawili hawajui tangamano lao, haki zao. Kila moja ajua mimi ni mume na yule ajua mimi ni mke. Ni zipi haki za mume, ni zipi haki za mke? Haya huwa si muhimu kwao. Sijui lengo huwa ni fakhari kwamba mimi nimeoa au nimeolewa, lakini si lengo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuonyesha ahamiyatu zawaji, umuhimu wa kuoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe amesimamia kuyapangilia mipango hii ya zawaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Walahunna, wanao hawa wake zenu juu yenu nyinyi wanaume, haki zao muwatendee, muwafanyie kwa njia nzuri. Mwanamke ana haki juu yako. Mwanamke ana mambo ambayo wewe lazima umfanyie kama mume wake, ni haki, si fadhila, ni wajibu. Usipoyafanya huo umemkosea Mungu, huo umemkosea Mtumi, huo umekosea Uislamu. Kwa sababu Mungu akwambia hizi ni haki za mke wako, hutaki kuzifanya. Mtume amekufundisha mfanyie mke wako mambo hayo, huyataki. Uislamu akwambia ishi hivi na mke wako, hutaki. Sasa wataka nini? Wataka ishi vipi wewe na mke wako? Ikiwa ni mtizamo ule mwingine, hata haya wayanu wa kawaida wanayatenda na si lengo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'an Suratu Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba hawa binadamu, sikuwaumba hawa majini ila lengo na shabaha waniabudu. Kwa hivyo mwanzo wa safari ya ibada inaanza katika ndoa. Munapoingia katika ndoa, ujue kwamba mnaingia katika ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja ameketi na masahaba zake, akasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na zamani mmoja wenu anapostarehe na mke wake anaandikiwa thawabu za sadaka. Masahaba walishituka, wakamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema yati ahaduna shahwatahu fayakunu lahu fiha ajrun, hivi mmoja wetu aenda kutekeleza starehe yake na mke wake kisha aandikiwe na thawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, na yeye pia katika njia ya kuwajibu, araaitum law wada'aha fi haramin akana alayhi wizrun, haya niambieni, lau starehe kama ile ameifanya katika njia ya haramu ataandikiwa madhambi? Masahaba akasema naam, ataandikiwa madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi hivyo hivyo akiifanya kwa njia ya halali anaandikiwa thawabu. Kwa hivyo marhala kama haya tangu mwanzo yafungamanishwa Kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yafungamanishwa kwa kusoma ayati min alqur'ani, inakuwa ni mkataba, inakuwa ni ahadi. Umekubali kumchukua binti wa mtu fulani, uketi naye, uishi naye kwa wema, umtekelezee ahadi zake, umtekelezee mambo ambayo kwamba ni wajibu juu yako kumfanyia. Unajibu gabiltu, nimekubali. Umekubali kitu gani? Nimekubali kuchukua yale majukumu. Ni yapi? Siyajui. Katika masala ya kifiqhi, bai'ul majhuli la yasihu, kuuza kitu ambacho kwamba hakijulikani, hakisihi. Bana, mimi nataka kuuzia saa, nimekubali kuinunua hiyo saa. Umeiona ni saa ina gani? Saa hiyo ina uzito gani? Ina thamani? Madamu anasema atakuniuzia saa na mimi nimekubali kuinunua ile saa. Biashara kama hii ni bei yake la yasihu, haisihi mpaka uione ile saa, iwe unayo mkononi ama usifie kwa sifa zake, na ukilipa iwe ni mkataba ambao kwamba kama vile mnavyofanya agreement kwa wakili. Na ikija siku itakayokuja haina sifa moja katika sifa zile, basi unamrudishia mwenyewe, anakupa pesa zako, kwa sababu imekhalifu kifungu kimoja katika vifungu tuliokubaliana. Sasa leo enda kuoa mke, umweke nyumbani, muishi pamoja, haki zake huzijui, zake hazijui. Jamanini, hii ndoa itakwenda namna gani? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuambia, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Zamani majukumu atakapopewa mtu asostahiki, akapewa majukumu mtu ambaye hafai, mtu ambaye hajui, fantadhiri saa, ngojea kiyama. Mafumu yake, maana hili jambo haliendi mbali, litaharibika sasa hivi. Ni kama tupande kwenye gari, tumpe dereva ambaye hajui kupeleka gari, atatubaga zote briji. Kwenye briji pale atatumkiza ndani, anasema hapa tumefika. Sasa mwenye kuogelea, mwenye kuokoka, mwenye kwenda, hiyo ni shauri yake. Haya ndio mambo yanayotokea, ikhwa la majid. Kwa hivyo zamani unapoingia katika zawaji, ujue haki zako tujaha zaujatik, mbele juu ya mke wako, na mke naye ajue haki zake juu yako wewe mume. Muishi kwa njia mzuri, kila moja anamheshimu mwenzake, ndipo zile ndoa zinadumu. Lakini ndoa za sasa, waliyadhu billahi taala min dhalik, yasikitisha sana. Na unapoketi ukapelelezwa ukaangalia, basi unakuta takriban 80% mpaka 90% makosa yanatoka juu ya wanaume, juu ya mume. 80% mpaka 90% makosa yatoka juu ya mume, na sababu ni yeye kutofahamu haki zake na wajibu wa mke wake juu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mwanamke ana haki juu yako kama vile wewe una haki juu yake. Mara nyingi wanapokuja mabwana harusi huwataka siku moja kabla ama siku mbili, basi muulize bwana harusi, kwa nini waoa? Akwambia kwa sababu kuoa ni sunna. Mimi naoa kwa sababu kuoa ni sunna. Hilo ndo jibu vijana wengi liwauliza wanajibu hivyo. Baada ya kuingia katika hiyo sunna, kuna fardhi ndani yake? Asema lazima mke anisikize, lazima mke anitii vile ninavyotaka afanye. Ndio majibu anayojibu. Lakini tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallama atueleza nini? Mtume sallallahu alaihi wasallama kama ulama alivyotuambia, yajibu Ala zauji an yuhsina khuluqahu ma'a zawjatihi, ni wajibu kwa mume awe na tabia mzuri juu ya mke wake. Uwe na tabia mzuri wakati ukiamiliana na mke wako. Tabia mzuri ni nini? Tabia mzuri imekusanya mambo mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema, antuamila zaujataka bima tuhibbu an yuamiluka alayhi, ishi na mke wako kwa furaha kama vile wewe unavyopenda yeye ishi na wewe kwa furaha. Uweze kudhibiti ulimi wako kumtukana yule mke, kumweleza mambo yasiyostahiki. Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na mtumi wake, falyakul khairan, azungumze maneno ya khair, maneno mazuri. Ishi na mke wako katika tabia nzuri ni kumpa maneno mazuri, na ukiwa huna maneno mazuri, falyaskut, anyamaze. Huna maneno mazuri, basi nyamaza kimya mpaka yatakapokuja yale maneno mazuri. Hii ni haki na ni wajibu wa mke juu yako, an yakuna rajulu ala zawjatihi hasana alkhuluq, awe na tabia mzuri. Tabia mzuri ni kujua jambo hili lamfurahisha Mungu na la muudhi Mungu. Jambo hili Mtume ametufundisha, ametukataza. Jambo hili latakikana katika Uislamu, haitakikani katika Uislamu. Hii ni husnul khuluq, uishi naye kwa tabia mzuri. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba lazima umfanyie mke wako, ayumfika ala zaujatihi, atowe pesa ampe mke wake kwa kiasi Mwenyezi Mungu alivyokujalia. Uwe na tabia kutoa. Jana tumeambiwa usiwe na mkono wa buli, ukaa ni mkono wa buli au kaongeza na super glue pale mbele, kiganda imeganda haitoki. Haitakikani kuwa hivyo, uwe bakhili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, liyunfik dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah. Atoe mume dhu sa'atin, mwenye nafasi, min sa'ati, kwa kiasi cha nafasi yake. Mwenyezi Mungu amekupa mali, amekupa pesa, unazo hizo pesa, mtu wa kwanza afurahi nazo ni mke wako. Na yule ambaye kwamba kudira alayhi riziki, Mwenyezi Mungu amekadiria riziki yake ni ya tabu, mambo ya kibarua ni nini, Mwenyezi Mungu asema falyunfik, na yeye pia atoe kwa kile kiwango alichokuwa nacho kulingana na pato lako. Si kumwacha mke na njaa ukamuhusia tu isbir fasbiru inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin. Mwenyezi Mungu awapenda wenye kusubiri, Mwenyezi Mungu apenda wenye kusubiri. Aya hii ndio umeihifadhi. Ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassala, swali sana mke wangu na usubiri insha Allah taala. Lakini wewe wala wewe wanwa, wenda kwa marafiki zako watia ndani. Hakuna masala kama hayo. Liyunfik dhu sa'atin min sa'ati, mwenye nafasi atoe kulingana na nafasi yake. Na ukiwa na nafasi toa, umpatie mke wako afurahi, mfungulie kama ni akaunti, mtilie senti ndani yake, mtilie credit katika simu yake, mnunulie leso, mpe kwa sababu Mungu amekupa. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliulizwa Mtu anatoa sadaka fi sabilillah, dinarun anaitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, dinar yatasaddaqu bi ala alfuqara, anaitoa kwa maskini na mayatima. Dinari anaitoa nyumbani kwake kumlisha mke wake na watoto wake. Ni dinari gani yenye fadhila? Mtume sallallahu alaihi wasallama asema dinar yenye fadhila, yenye bora, inayopendwa na Mungu, inayopendwa na Mtume ni ile aliyoitoa akawalisha familia yake. Ile dinari ambayo kwamba utaitoa ukawalisha hali yako huwa ina fadhila sana na ina bora zaidi kushinda dinari yoyote utakayoitoa fi sabilillah. Toa kule nyumbani, kitakachozidi toa fi sabilillah, kitakachozidi toa angalie maskini, lakini usiache familia yako na njaa ukawapiga haja hini na hini. Ya hapo hatuenda kutoa sadaka fi sabilillah, tayari ushabeba majukumu. Unapomweka mke wako na njaa, sheria ya mruhusu yule mke siku moja tu anketi na njaa, siku ya pili arauke kwa kadhi, huyu shindwa kunisimamia kunilisha, nataka talaka yangu. Kadhi akuulize, jana ulimlisha? Sikumlisha. Sababu nini? Kadhi wajua mambo magumu, korona imejaa, hakuna. Mke asemaje? Weza kusubiri? Siwezi. Anaandika divorce ile ile. Ana haki ya kufanya hivyo, na wewe una madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kile chakula cha siku moja ni deni. Ukifa uambie bana, huyu anshindwa kumpa chakula mke wake siku moja, chai ya asubuhi shilingi 50, chakula cha mchana 300 na cha usiku 200. Kwa hivyo huyo bwana aliyokufa aenda kuzikwa, kuna chakula cha siku moja adaiwa na mke wake shilingi 750 zilipwe, ndo deni yaondoka. Mbali na hapo, kuna watu walipokewa na mikono miwili, wameozeshwa make, wamewaoa. Siku hizi utaona ajabu, mume aenda kuoa, mahari msuhafu, mahari tasbihi. Yametoka wapi hayo? Nini kumconfuse yule binti ya watu, akuamini akuone ni mtu wa sawa sawa. Bana, nimekubali mahari yangu ni mswafu, ikiwa mmeficha mengine kule Mungu ajua. Kisha hutomhtarim, hutompa heshima ule mwanamke alokubali kuishi na wewe kwa kumpa mswafu, na pengine mswafu wenyewe ungeenda kuangalia msikitini ambao kuandikwa jina una muhuri, umeuchukua. Nenda kuomba bana, nataka mswafu, atakupeleka madrasa kule, kumbe peleka mahari. Kuna watu hufa wanadaiwa mahari, wanadaiwa mahari na wake zao, na huenda ameishi naye miaka 10, ameishi naye miaka 20, ameishi naye miaka 30. Ile ni haki yake. Asipokusamehe, akikusamehe tu basi kwa kuondoa watu njiani, anta mas'ulun amama Allah, utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa umeghafilika, keti na mke wako, mke wangu bana, tulipooana mahari ilikuwa kitu gani? Kumbuka vizuri, nilikufanyia mahari yako, nilikupa fanicha yako, nilipa pesa, nilipa deni, tuondoshe haya majukumu. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema mtu akiishi na mwanamke na ili hali ndani ya nia yake sitaki kumlipa mahari yake, kila kilala naye waandikwa yeye andikiwa madhambi kwamba ni mzinifu. Kila ukistarehe na ule mke, kwa sababu ndani ya moyo wako sitomlipa mahari yake, wewe yeye anapata thawabu, wewe unaandikwa ni mzinifu. Mpaka lini? Miaka 10, miaka 20. Liyunfik dhu sa'atin min sa'ati, mwenye nafasi atoe kwa nafasi yake, na yule ambaye kwamba kudira alayhi rizku, riziki yake ni nyembamba, Mwenyezi Mungu asema faliyunfik, na yeye pia aende mbio atafuta kibarua atoe. Lengo ni kwamba ustadhi, nifanye nini bana? Sina mbele sina nyuma, sina cha kufanya. Wewe ni mwanamume, wewe ni simba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walaysa dhakaru kaluntha, mwanamume si sawa na mwanamke. Mwanamke aweza kwenda mapana na marefu, nenda mbio utoe jasho ili umlishe mke wako, walishe watoto wako riziki halali. Na hasara zaidi, Na msiba zaidi iliyoko kwetu sisi, mume umeacha shilingi 200 nyumbani, umeacha shilingi 200 nyumbani, ukija kuta samaki uko pale, ukija pata nyama iko pale, ukija kata kuku iko pale, na watia ndani tu, uulize antoka wapi huyo kuku? Niambie, utakuwa na saitara gani nayo? Utakuwa na jamu gani na nyumba? Umelishwa wewe, wewe umeacha shilingi 200, weza kununua Sunrise. Unajua hiyo mchele wa kitumbo, waje kupata Sunrise kwenye sahani na wapiga tu na shikenja, haina neno, no sweat. Haya leo ndio yamechangia msiba mkubwa katika jamii yetu. Kisha pesha waje kesho waje kusema mke wangu anisikizi, mke utoka bila ya ruksa, mke nio. Kwani ile biriani ulikuwa ukila, nyama ulikuwa ukila, kuku ulikuwa ukila, ulikuwa ujiulize toka wapi? Ilikuwa ujiulize kabla, mke wangu, hebu niambie kuku anatoka wapi? Imeletwa na shekhe bana, shekhe shukran bana, umezoea kula papa, usilete tena kuku nyumbani. Kuna yule bana moja alikuwa ni mvuvi. Mvuvi apata tabu na boti lake na ile ngalawa, akienda siku ya pita, sikia shekhe asema ukipiga bismillah kwa nia, ukikanyaga bahari wavuka enda zako. Samia pata tabu siku zote. Siku akaenda bismillahir rahmanir rahim, akanyaga bahari wenda. Kavua samaki kwa furaha kabisa. Alipopata wale samaki, katenga kiasi fulani shukurani kwa Mwenyezi Mungu, nimpelekee yule imamu ambaye kwamba amenifundisha dua ya bismillah, leo naenda. Sheikh nyumbani akuta samaki, mke wangu ameletwa na mvuvi. Siku ya pili akienda akirudi akuta samaki, aliletwa na mvuvi. Siku ya tatu Sheikh ajitia ugonjwa hapo nyumbani. Yule akileta samaki ya Sheikh, asalamu alaykum salam, ha bibi, habari gani bana? Na kuona siku hizi wanikirimu kwa samaki bana. Sasa shilingi ngapi? Ah, nimeleta lillahi taala. Lillahi taala vipi? Asema nilipata dua kwako wewe siku moja napita kwamba ukipiga bismillah kwa dhati waenda baharini. Na mimi nikipigia dua siku hizi naenda nikaona kumshukuru Mwenyezi Mungu na wewe nikuletee kisma yeye. Hapo ni sawa. Lakini kuletwa tu apiga ulize itoki wapi? Na sisi wanaume wengi tuko hivyo. Miongoni mwa kutoa, liyunfik dhu sa'atin min sa'ati, atoe mwenye nafasi katika nafasi yake. Leo wengi alhamdulillah twakimbilia kuoa wanawake wanaofanya kazi, jambo zuri. Na tutoa ushahidi kwamba Mtume alimuoa Bibi Khadija kisha kalala kanyosha maguu. Mtume alimuoa Bibi Khadija, lakini akaa kila mahala yuko safarini kwenda Sham kukuza biashara kama ile, metia nguvu yake, metia jasho lake safarini kurudi mpaka kainuka kwa hali ya juu. Bibi Khadija alikuwa kumuoa Bibi Khadija kani kwa mikono tu, basi sini ngoja nilishwe. Umuoa mke mwenye kazi yake, kisha wewe ndo utawala katika pesa zake. Tufanye akaunti moja, lakini mwenye kutoa pesa ni mimi. Tufanye akaunti moja, pesa zitoke mpaka na mimi ni saini. Wewe umetia shilingi ngapi ndani? Mimi na mke wangu tushare. Mimi nilipe nyumba, mke alipe renti ya chakula. Mimi nilipe moto, mke alipe maji. Yantoka wapi? Yako wapi masala kama haya katika Uislamu? Unaposema gabiltu tazwijaha, ni mambo mengi yako juu yako. Kwanza uweze kumlisha katika vipindi vitatu kulingana na maisha yaliyoko pale mtaani kwenu. Uweze kumvisha kulingana na uwezo wako, avae ile leso anaivaa toka kwako, nguo anaivaa toka kwako wewe. Umpe maskani ya kuishi hata kama ni store, lakini wewe ndio mwenye kuilipia. Kisha uweze kuamiliana naye billati ya hasan. Nani anakuambia alipe maji, wewe ulipe stima? Nani anakuambia atoe ration, wewe ulipe mafuta? Nani ametoka wapi? Fikra leo zimetujaa vitu kama hivi. Miongoni mwa haki za mke juu ya mume wake, ayudaibaha wa yulatifa, acheze na yeye, ufanye dhihaka na mke wako, uzungumze na mke wako, utafute maneno mazuri umpe mke wako, utafute visa vizuri. Maana ya mudaaba, uwe karibu na mke wako.
Uwe unafanya dhihaka na mke wako. Sayyidatuna Aisha sema mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa nyumbani basi huwa fi mihnati ali, iwanisaidie kama niko jikoni, wanisaidia kupika, na ikiwa nimeketi tu Mtume sallallahu alaihi wasallam uketi na kaa ni mwenye kulala, kichwa chake akiweka kwenye kifua changu. Ni kitu gani Mtume alikuwa akimfanyia Bibi Aisha? Mudaba, anamfanyia dhihaka, anacheza naye, anampa furaha kwamba hivi ndio maisha yanayotakana kuishi mume na mke. Tumeeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila na Bibi Aisha kila sahani moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha akichukua maziwa akinwa, glasi ile ile uchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akaigeuza upande wa pili akanwa mahala pale alikunwa Bibi Aisha. Mimi na wewe, mke akinwa maji akibakisha waenda kuyamwaga, kisha mwambia I love you. Mimi na wewe ukiwa na mke akichukua nyama ile akiikata, hakuitia mdomoni, akiikata ile nyama msukumia yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotueleza Bibi Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mimi Bibi Aisha ni kila nyama yenye mfupa, nikimaliza ile nyama weke ile mfupa, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam akichukua ile mfupa na yeye aisonda, antoa toa yale mabaki ya nyama. Amfundisha nini Bibi Aisha? Kwamba haya ndo mapenzi, hivi ndio inavyotakikanwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka na Bibi Aisha na Bibi Hafsa, akatoka naye usiku, wake zake wawili wanatembea katika mji wa Madina. Mmoja katika masahaba alipomwona Mtume akarudi nyuma akajificha. Mtume njoo njoo, usijifiche bana, huyu ni mke wangu Hafsa na mwenzake, hawa ni wake zangu. Ya Rasulullah, mimi sina wasiwasi. Sema inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, shetani anatembea katika mwili wa mwanadamu mapitio ya damu. Kwa hivyo hata kama mkuniuliza sasa, ni wake zake ama nani wale? Kwa hivyo nimewambia ni mke wangu, anatembea na wake zake. Kuna watu Mwenyezi Mungu hapa nafasi, ana gari, hajawahi kumbeba mke wake katika ile gari, abeba marafiki tu. Faida gani? Ana tukutuku, hajambeba mke wake katika tukutuku, hapandi na mke wake tukutuku, sema tutakutana posta. Vipi? Na kitembea naye yeye tayari ashafika kule Fayazi, mke bado yuko hapa. Fanya haraka bana. Jamanini, lazima tujue almuamala almuashara zawjia. Mwisho, an yahtarima zawjatahu amama nnas, muheshimu mke wako mbele ya watu. Wa an la yastumaha amama ahadin, usimtukane mbele ya mtoto. Mke amekosea, mazungumzo ni nyumbani, chumbani. Mke wangu, yale uliyofanya si mazuri. Na wewe ukikosea akwambia mume wangu yale uliyofanya si mazuri, ni sawa, gubali. Lakini wewe uko kwenye haki siku zote, mke uko kwenye batili. Hakuna watu tukanana na wake zao mpaka katoka nje kwenye balkon wanatukana, na mwisho awe sasa mpiga makofi na ngumi, afanya mazoezi. Ndoa gani hizi jamanini? Leo natija yake watoto wamebakia wamepotea. Hakuna mwenye time kumuuliza watoto. Mke mama ende na watoto, baba haulizi. Baba ende na watoto, mama oshe mikono. Kwisha. Ndio leo tunaona hasara ya watoto wetu kosa mwelekeo. Ikhwa la Majid, namalizia kwa kusema kwamba jukumu hili ni letu sisi waume. We madamu ni mume, hakikisha umewajibika. Hata Waswahili wasema ukisaidiwa kuzito beba mwenyewe. Ukisaidiwa mzigo kule kuzito beba mwenyewe. Si mwambie bana njoo hapa kuzito beba wewe, mimi nitabeba kukwepesa, atakuachia mwenyewe. Wengine wasema ukibeba usirereshe maguu, usichezeshe maguu, utawachwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la khairi. Mwisho, ndugu zangu Waislamu, watoto wetu wamemaliza mtihani wa darasa la 8 tangu mwezi wa 3, kidato cha 4 tangu mwezi wa Aprili. Wengi katika hao watoto hawajarudi katika madrasa. Watoto kama hawa wako wapi? Huyo anamaliza darasa la 8 angoja mwezi wa 8 ndo aanze form 1.
Yuko wapi katika hii miezi yote? Umempeleka chuo gani? Umempeleka katika tahfidhi gani? Umempeleka katika markazi gani? Wako mitaani wanacheza. Ukimuuliza mbona, aseme nimaliza 8. Kwa hivyo sasa nangoja kuingia form 1 kwa kipindi hichi. Jambo lingine, wale waliomaliza form 4 ndo basi hawaingii tena misikitini. Sasa madrasa shakuwa mkubwa, alikuwa hasomi tangu form 1, form 4 mpaka form 4. Leo ukimwambia madrasa haendi. Lakini wewe baba wajibika nini na yeye? Wako mitaani wanaketi na watu ambao kwamba si wewe, si ndugu yako, si mjombake. Ni watu gani anaketi nao barazani? Kesho tukimwona atumia madawa ya kulevya tutalia na nani? Jamanini, yatekana tuwe na mazingatiwa. Jamanini, yatekana tudhibiti majumba yetu. Hakuna malaika atakayeshuka mbinguni kuja kusaidia sisi kulea watoto. Lazima tusimame imara. Umemlea mtoto, umemsoma mpaka form 4. Form 4 ndio yaharibika mikononi kwako. Kwa sababu ashakuwa mkubwa, atajiongoza mwenyewe, atajipeleka mwenyewe. Hatujafika hali waliofika watu ambao kwamba ni Majapanisi. Japani watoto wao wamewalea tangu wadogo. Utamuona picha zilizoletwa karibuni, mtoto akifika barabarani, kwanza dereva anasimama kwenye zile zebra crosses, dereva anasimama, mtoto anapita. Akishapita mtoto anatoa shukurani. Wakienda shule, watoto wenyewe wanasafisha skuli, hawana mfanyikazi ambao si kwamba wanashindwa, wanafundishwa kwamba ujukumike. Wanafagia wenyewe, wanaondosha taka, wanaondosha uchafu. Leo onekana katika jamii ambayo kwamba kuna adabu na ihtiramu ya hali ya juu ni wao. Vipi watakuwa wao? Sisi Waislamu tumekuwa na tabia kupuza, kupuza, kupuza. Mtoto wangu na wako, yule mzuri akifika atavua ile suruali aichukua ike kitandani. Wengine wanavua pale pale. Akishakunywa chai anaacha pale pale. Akimaliza kula chakula anaacha pale pale. Hatuwafundishi nidhamu ambayo kwamba ni mambo ya Kiislamu. Ukisikia maneno kama yanafanywa na sio kwa Uislamu unasikitika, unaona aibu. Kwa nini yule amechukua kwetu sisi, sisi tumeitupa, sisi tumeacha? Yasemekana World Cup ilipochezwa kwao hawakutafuta manispaa kuja kusafisha, bali waliingia wao wenyewe uwanjani, anaokota, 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 anatia kwenye debe la taka, wakasafisha kiwanja ikawa kisafi bila kuhitajia mtu wa manispaa kuje. Shule zao wanasafisha wenyewe, wakienda kucheza mpira wanacheza kwa amani. Mpaka uhalifu umekuwa chini sana katika nchi yao. Kwa sababu ya nini? Akhlaq, tabia mzuri. Na tabia mzuri aliyopewa nani? Ampewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jitu liutammima makarima al-akhlaq. Turudini, tuketini, tudhibiti tabia ili tuwe minal faizin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha anta nasiru ala man hada.